Eight, eh?
Yes, sir.
Habari yako?
Mzuri.
Ungependa kutumia Kiswahili ama Kiingereza?
Kiswahili.
Kiswahili.
Yes.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Utachukua Biblia? Naam. Naapa ya kwamba ushahidi nitakayotoa mbele ya mahakama kuhusiana na hii kesi itakuwa ya ukweli, ukweli mtupu.
Naapa ya kwamba ushahidi nitakayotoa mbele ya mahakama kuhusiana na hii kesi itakuwa ukweli, ukweli mtupu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Eleza koti unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadrack Juma.
Shadrack, unaishi wapi?
Naishi Eldoret, Uasin Gishu County.
Unafanya kazi gani, Shadrack?
Mimi ni mfanyabiashara.
Tueleze nini kilitendeka, Shadrack, kuhusiana na hii kesi mwaka Februari 2022, ukianza hiyo siku.
Okay. Nilikuwa na mtoto wangu alikuja akanieleza kwamba anaitwa Irene Angela, ya kwamba kuna program inaendelea kwa county government offices ya kupeleka watoto Finland.
Anaitwa nani?
Akaniambia kwamba
Kaunti gani?
county government of Uasin Gishu. Akaniambia kwamba kuna program yenye inaendelea. Kwa hivyo sasa mimi mwenyewe niliweza kuchukua hatua kuweza kufanya inquiry about the program. Katika wakati huo nikaenda kwa ofisi za county, nikaweza kukuta KVDA Plaza 11th floor.
Ukapatana na nani?
Nikapatana na Mesha Krono.
Ngoja kidogo. Endelea, ukapatana na?
Mesha Krono nikamuuliza kuhusu program na akaniambia program ni mzuri. So program ya kupeleka watoto Finland.
Alikwambia program ni ya nini?
So niliweza kumuuliza na akaniambia ni mzuri, na akaweza kuniambia kwamba interview itafanywa na itafanyiwa RVTTI. So aliweza kuniambia kulipa interview italipwa 9000. So niliweza kuendelea kufanya research.
Ulilipa hiyo pesa?
Niliweza kuja baadaye, niweza kufanya research, nikakuja nikapatana na kulikuwa na hizo zenye hizo posters zenye zilikuwa adverts zenye zilikuwa zina advertise about the program. So dakika mwisho alirudi akanipigia simu akaniambia interview inaendelea na itafanyika, na akaniambia italipwa 9000. So I paid 9000.
Ulilipa wapi?
Nililipa Mesha Krono cash.
Kwa njia gani? Okay.
Yes.
Ningependa utazame hii uone kama ni hizo adverts ambayo unaelezea koti.
Yes, these are the adverts.
You know, I'm referring the witness to PMFI 26. So baada ya kumpa hiyo 9000,
Aliweza kuita mtoto katika interview ambayo iliweza kufanyika pale RVTTI. Mimi mwenyewe asubuhi mapema niliweza kuchukua mtoto nikampeleka mpaka RVTTI, kaenda akafanya interview. At the end of the day alirudi akakuja nyumbani akaniambia amekuwa successful.
Endelea, alafu
After that alirudi akaambiwa ataitwa interview ingine, the second one. Alienda akafanya hiyo interview tena, akarudi akaambiwa ako successful. So ilikuwa mwezi wa tatu, dakika mwisho turudi kapata Mesha karudi akaniambia ningojee barua kutoka kwa shule. Nirudi nikakoja barua ambayo iliweza kukuja. Mesha kaliweza kunipigia simu tarehe 26 mwezi wa 8 the year 2022.
mwaka Akakueleza vipi?
Akanieleza kwamba barua imekuja, so I am supposed to pay school fees. Lakini before that alikuwa ananiambia nilipe, lakini sikuweza kulipa kwa sababu I wanted to confirm it through the letter ambayo kwamba barua iliweza kukuja.
So ulipata acceptance letter ikiwa kwa jina ya ule mtoto wako.
Correct. Correct.
Ningependa utazame hii document uconfirm kama ni hiyo.
Your Honor, I'm referring the witness to an acceptance letter. I kindly pray that the same be marked as PMFI 168. Ni hiyo barua?
That is the letter.
Okay.
Yes.
So baada ya kupokea hii acceptance,
The same same day nilienda kwa bank nikalipa 918,000
ulienda kwa bank gani?
KCB East.
Ulilipa kwa account gani?
Yes, maybe
Kama unakumbuka jina ya account ilikuwa ya.
ilikuwa Uasin Gishu Overseas Trust.
Okay.
Yes.
Ningependa utazame hii cash deposit slip ya KCB kama ni hiyo ulilipa nayo.
Correct, that is the one that I paid.
Okay. Umesema pesa ngapi?
918,000.
Okay. Unaweza soma hii account number?
Yes, 2, 1 2 8 5 2 2.
Angalia, angalia. You know the deposit slip for KCB will be marked as PMFI 169.
I paid to account number 128 59 22 77 8.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe the first one I paid the same same account and the other one I paid on 4th of
Na kuuliza kuhusu hii ya 918,000.
ilikuwa tarehe 26, tarehe 26 mwezi wa 8, the year 2022.
Ilikuwa tarehe ngapi? Okay. Which date again? 20? Rudia.
I paid 918,000 on 26th of the year 2022 August.
On. You know the same be marked as PMFI 169. Baadaye kuna pesa ingine ulilipa?
Yes, baada ya hiyo, juu sababu kulingana na hiyo barua ilikuwa ina indicate ya kwamba watoto wataenda November, on 4th of October the year 2022 I also added 359,000 ambayo zote zilikuwa zinakuja is equals to 1,277,000.
Ulilipa bado kwa the same account?
Correct, yes.
Na bank ulitumia gani?
The same same Eldoret East KCB branch.
Okay. I want you to look at this deposit slip for 359,000. Ni hiyo ambayo ulilipa?
Yes, that is the correct one.
Tarehe umesema tarehe ngapi?
Tarehe 4 October the year 2022.
Okay. You know the deposit slip for 4th of October 2022 may be marked as PMFI 170. So baada ya kulipa hiyo pesa nini iliendelea? Endelea.
Baada ya kulipa hiyo pesa, tulianza kuambiwa kwamba tungoje. Ya kwamba tungoje kwa sababu kulikuwa kumetokea ile vita ya Ukraine. So tulikuwa naenda kwa hiyo ofisi tukiambiwa kwa Meshak pamoja kulikuwa na nani alikuwa katika, kulikuwa na mwajiri mwingine hapa county government offices alikuwa anaitwa Tony.
Nani alikuwa anakueleza ungoje?
Yes, yeye ndiye alikuwa hapo most of the time. So aliendelea kutuambia tungoje, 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 na nilikuwa tu patient. So baada ya mwaka kuisha, I remember December Meshak alituita Highlands Inn
Mkiwa na kina nani?
tukiwa na wale wanafunzi ambao wenye walikuwa wameitwa, haswa ni wale wanafunzi wenye walikuwa wameitwa, tulikuwa tumeitwa the same same school ambayo ilikuwa inaitwa Lorea Loja Campus.
So akawaita mkiwa wapi?
Tukiwa alituita Highlands Inn.
Alikuwa na nani?
Alikuwa yeye.
Okay.
Yes. Akituambia kwamba we must be patient juu sababu the program is running out, is running smoothly. Yes.
Endelea.
So wakati tumengoja sana, kufika mwezi wa tatu hivi mwaka imeisha, ndio tukaanza kuwa suspicious na kukaa katika mitandao za kijamii, kukawa na ile mambo ya watu kulalamika. So tukaanza kutafutana kama wazazi.
Kuweza kujua what is happening. Tuweza kukutana kama wazazi, na I was among of the people ambao aliweza kuchaguliwa na hao wazazi kuweza kutafuta dialogue between us and the county government of Uasin Gishu. Tuliweza kutafuta njia, tukajaribu mazungumzo, lakini nikana kwamba hakukuwa kunatokea positive results. So that is so ndio wakati likakaa kidogo, mwishowe kitu karibu mwezi wa 8 hapo, I can remember our former governor Mr. Mandago, tuliweza kukutana naye
Mlikutana wapi?
Poor Place.
You met, you in plural or you alone?
Yes, me and Mr. Jackson Mandago, our former governor, tukiwa several parents,
So you met.
Wakati mlikutana nini iliendelea?
tuliweza kufanya majadiliano kuanzia kitu saa 2, saa 12 jioni mpaka kitu kama saa 6, saa 7 usiku. Lakini Bwana Mandago kulingana na vile alivyokuwa anasema, alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa governor wa Uasin Gishu na wakati ameondoka program ilikuwa ya county, kwa hivyo kila kitu ilikuwa inaendelea kulingana na vile aliwacha. Lakini ile kitu alirudi akatupromise, akatuambia kwamba tumpe 3 days, amerealize kesi yake tayari imekuwa forwarded to the DCI, na hiyo 3 days akifaulu anaweza tulipa among of the part of the amount. Yes.
Alafu?
So kuanzia wakati huo ndio alikuja akashikwa, hiyo story ikaenda kanyamaza. Lakini before that tulikuwa tumekutana Social Hall West tukijaribu kutafuta suluhu. Junia yetu ilikuwa ni ya kwamba because ya kwamba hii kitu imefe
So kwa hiyo social hall mlikuwa mmekutana na nani na nani, mkiwa na nani?
Social Hall tulikuwa watu wote ambao walikuwa katika hiyo program ya Finland Canada program. Yes.
Na mkakutana na officials wa gani wa county?
Official kulikuwa na Governor Mandago, former Governor Mandago wakati huo alikuwa ashaondoka. Kulikuwa na former governor ambaye ni Chelilim. Kulikuwa na county attorney, wote walikuwa katika huo mkutano.
Kwa hiyo mkutano mlielezwa vipi?
Tulikuwa tunajaribu kutafuta tu njia yenye tunaweza pata njia, lakini dakika ya mwisho mkutano iliisha, lakini dakika ya mwisho nikana kwamba njia haikuweza kupatikana kamili.
Okay.
Yes.
So mliipata cancellation sasa ya ile mambo ya masomo?
Yes, my daughter na watoto wengine walianza kuandika email kwenda Finland. Na dakika ya mwisho mtoto wangu alirudi akareceive message ya kusema kwamba they have nothing to do with Uasin Gishu County concerning the money, but pathway studies zimekuwa cancelled.
Okay.
Yes.
Uliweza kuona sample ya ile email?
Yes, I saw it.
Hebu tazama kama ni hii ambayo ilitumwa.
Yes, that is the email.
I wish to mark an extract of the email for cancellation as PMFI 171.
You fine?
171, yeah. Baada ya kukansoliwa na ukasema mtoto hakuweza kwenda, uliweza kurejeshewa pesa?
Asijaipewa hata shilingi moja.
Okay.
Yes.
Mshtakiwa wa pili, kuna mahali umewahi kutana naye?
Mwenye tumekutana naye, mwenye tulideal naye katika hii issue sana ni Meshack Rono, ambaye ndio huyo. Wa pili alikuwa kwa ofisi lakini hatukuwa tuna deal naye sana. Bwana Jackson Mandago tumekutana naye mara mbili. Social Hall na Poor Place. Yes.
I believe that's all for the witness.
Bwana Omondi,
Yes, my brother.
habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Na confirm wewe ulikuwa hesitant kulipa kwa sababu ulikuwa unataka kujifahamisha vizuri na kuwa sure hii program ilikuwa inaendelea.
after learning, correct? Hiyo
Correct, that is correct.
Kwa hivyo ni ukweli nikisema kwamba wakati ulipoanza kulipa ulikuwa sure the program was indeed well founded na kuna watu walikuwa wanaenda.
Correct.
Correct. Umesema pia ulimlipa Bwana Meshack Rono 9000 ya interview. Confirm pia kwamba mtoto wako aliattend interviews mbili. Kwa hivyo hauna issue na malipo ya interview.
Correct.
The interview was carried out well.
Correct. That is correct.
Thank you. Unaweza eleza mahakama uchaguzi wa kubadilisha governor especially Uasin Gishu ilifanyika tarehe ngapi?
I can't remember.
You can't remember.
But najua uchaguzi uliweza kufanyika, I think ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Correct.
Kulingana na ushahidi wako ulilipa 26th of August. Confirm wakati huo already tulikuwa tumemaliza election and it was change of government.
That is I can confirm.
So that hizi pesa zako zote in any event ulilipa wakati wa Governor Chegeyo. Apart from the 9000 ambayo umesema it was well expended na ikatumika.
Yes. Yes.
The rest ulilipa wakati wa administration ya Bwana Chegeyo, correct?
That is correct.
Kwa hivyo hii meeting yako unasema ulifanya poor place, don't you find it interesting? Wewe unaenda kumdai mtu, unafuatilia pesa yako when he was not in charge.
I approached Mr. Mandago because he was a leader.
Alright, but clearly you don't have any claim against him.
Yes.
Kwa sababu umesema pesa zako zote ulilipa after the election, correct?
I can't say so.
You can.
Yes.
Okay. Is it true that you paid 918 on the 26th of August?
I can confirm that.
He was not a governor, correct?
That is correct.
You paid the balance in October.
Yes.
He was not the governor, correct?
Yes, correct.
Maybe niulize tena kwa njia nyingine.
Yes.
Leo uko kotini kwa sababu gani? Uko hapa kudai pesa ama kutestify kusudi Bwana Mandago na hawa washtakiwa wafungwe?
Niko
Nataka kujua lengo lako haswa kotini leo. What lengo lako ni nini?
lengo langu katika kuingia katika hii programu haikuwa kufunga mtu.
Naona koti leo si problem. Ukiwa hapo kama mshahidi, lengo lako unataka hao washtakiwa wafungwe ama unatafuta pesa zako?
Yes. That is the upon the decision of the court.
Naona wewe kwa ni kusudi lako, your wish, what is your wish?
No, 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 no.
Do you want your money back or your wish is that they be convicted?
I think this is not the right platform to kudai your pesa.
Okay. So what is your aim?
Yes.
You want a conviction?
It is upon the court.
But your wish, what is your wish? I know it's upon the court.
It is upon the court. That I can, no, I can't say I don't have wish.
What is your wish? You don't have wish. Any wish? Any wish?
I've just come to testify so that we can get justice.
You have asked the question better. Ask him what claims he has against the accused.
Yes, thank you, Your Honor. Nitauliza tena.
Uliza.
Wewe uko na claim gani against Bwana Meshack Rono?
Bwana Meshack Rono na wakiwa bwana na county government, alikuwa mfanyakazi wa county government of Uasin Gishu.
Yes.
Au ndio leo hii kama tungelikuwa kwamba vile tulivyokubaliana hapo awali singekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo kama ungeliweza hata kunirudishia pesa zangu, mimi singekuwa hapa siku ya leo.
So ndio tuweke context.
Yes.
Claim yako ni against county government. Na county government unajua it's a going concern.
It's a continuation.
Continuation.
Correct.
So claim yako ni generally against county government, correct?
It is not general about the county government because one thing, can you remember this program? Kuna mahali penye inasema kwamba kuna mahali ukiangalia katika maandishi popote inasema kwamba ilikuwa funded na county government of Uasin Gishu, but now pesa nilipa kwa trust fund. How?
In fact, I was coming to that part ya trust fund.
Yes.
Una confirm hakuna pesa ulilipa kwa account ya Meshack Rono. Account yake, correct? Kwa account yake kuna pesa ulilipa kwa account yake?
What is trust fund?
No, sikia tena swali.
He was among of the signatories to that account.
Sikia swali.
Yes.
Kuna pesa ulilipa kwa personal account ya Meshack Rono?
Sijui personal account zake.
Sema tu la ama hapana, usikuwe mjeuri.
Sio mjeuri.
Question.
That is the real of the matter. Sijui personal account zake.
Did you pay? Did you pay anything? Is a personal account. Did you pay anything?
Account that I paid money, he was among of the signatories.
Ngoja nikwambie sasa, utajibu yes or no, ndio tusisumbuane, okay?
Ah, sitajibu hivyo bwana wakili.
Haya, boss atakudirect.
Asante.
Yes, you should answer, please. Did you pay the accounts where you are paying your money?
Utajibu sasa yes or no.
Were they for the fact that you personal money?
So going forward, utanijibu yes or no, correct?
Yes.
Did you pay any of your money directly to personal account of Meshack Rono? Yes or no?
I think it is yes.
Okay. So your answer is yes, you pay directly to account of Meshack Rono.
Yes.
I'm coming closer now to you with the documents you have.
Yes.
MFI?
Hii ni documents ambazo umezitoa na nataka kukuonyesha hii document.
Yes.
MFI what?
Yarna MFI 17 170.
169 and 170.
Somea koti mahali jina ya Meshack Rono iko hapo. Na kama hakuna, nitarudi kwa ile swali yangu kama ulilipa pesa zozote kwa Meshack Rono.
I paid money to Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Angalia the next MFI 171.
Which one can you show me?
169.
This one.
Yes, that is. Ulilipa wapi?
I paid to Uasin Gishu Overseas Education.
Haya, nitarudi nyuma tena.
Yes.
Na tena swali ujue, nataka yes or no answer. Ukisimama hapo, kuna pesa zozote ulilipa directly kwa account ya Meshack Rono?
Yes.
Yes or no?
Hapo hakuna account imeandikwa Meshack Rono.
No, yes or no.
It is no. It is no.
So umedanganya mahakama ukisema ulilipa pesa kwa Meshack Rono, correct?
Sijadanganya.
Okay. Twende kwa mshtakiwa wa pili.
Yes.
Kuna pesa zozote ulilipa kwa account yake? Yes or no?
Jackson Mandago ama
No. Ule wa katikati yule.
no.
No. Na watatu?
No.
Wewe umewahi file any claim kwa small claim kudai pesa yako?
Yes. Yes.
Kusudi lako kufile hiyo kesi ilikuwa nini?
Kusudi langu ilikuwa niweze kurudishiwa pesa ambazo niliweza kulipa, ambaye nilipa 1,277,000, but I waived because ya kwamba I needed money to take my daughter back to school, ambaye nili file 1 million.
Okay. Confirm yule mtu ulishtaki ni county government ya Uasin Gishu.
Nilishtaki 9 parties.
Miongoni mwao county government of Uasin Gishu.
Miongoni mwao County Government of Uasin Gishu. Yes.
Ulishtaki the sitting governor saizi?
Yes.
Unastaajabu kwa nini hayuko hapa na ni yeye ndio ulilipa wakati wake. Kwa nini hayuko hapa?
Hiyo ninafikiria kwamba mwenye anaweza tujibu ni DCI ama ECC.
But it is interesting. Wewe wakati wako ukilipa, yeye ndiye alikuwa mamlaka, si ndio?
Yes.
So it is really interesting for you kwa nini hayuko hapo. So unashangaa kwa nini wa select hawa watu wachache? Yet wakati wewe ulilipa there was a new administration, correct?
Yes.
Hata unashangaa.
Yes, that is correct.
Asante.
Sorry.
Kimuli.
Bwana Shadrack Juma Omondi
Correct my names.
atajaribu kuuliza maswali machache. Swali yangu ya kwanza, wakati kesi inaendelea hapa kotini against washtakiwa wao, kuna wakati yote umeketi kotini wakati kesi inaendelea?
Siku ya kwanza ambaye kesi ilianza, nafikiria kwamba nilikuwa ndani ya koti.
Ulikuwa ndani ya koti
Yes, siku ya kwanza.
na
This is the plea or the hearing?
hearing?
Okay.
The witness was present on
Your Honor, counsel is answering for the witness.
Okay.
Maybe he can put it clear whether it was a hearing or plea hearing.
he has already responded, eh?
He has not put that to the witness.
No, I do have evidence and I'll still provide. Eh? We can mark it.
Maybe you can put that question.
We can mark it. I do not know for DMFI what number.
Photograph.
Yeah.
What?
Who took it?
Your Honor, due to our time, we produce our
It was taken by our team, Your Honor. We can still produce that.
Okay.
Kuna uwezekano kwamba tarehe ilipotelea wapi? Manake naona tu inaonyesha saa 3:16 p.m. na haina tarehe.
Siwezi, hiyo siwezi eleza. Yes.
Huwezi jua kwa nini
Yes.
haina tarehe. Wakati uligundua kwamba hii program haiendelei, kuna wakati yote uliandika barua ili uweze kurudishiwa pesa? Uliandikia either trust ama county government?
Yes, kuna barua aliweza kuandika my daughter na kuna some letters wakati tulipokuwa tuna demonstrate tuliweza kuandikia county government of Uasin Gishu, haswa our current governor, na tukaikopi kwa county commissioner.
Aha.
Yes.
Hiyo barua yote uko naye hapa?
I think niko naye.
Uliweza kupatia hukupatiana?
Sijaipata, sikupatiana. Yes.
Alright. Umesema wewe ni mwanabiashara Eldoret kwa miaka ngapi?
Correct. Sasa niko katika biashara tangu wakati nilipotoka shule takriban miaka 27.
27.
Yes.
Je, unalipa ushuru?
I pay, yes.
You pay taxes.
Yes.
Okay, asante.
Mlianza alikuwa Mr. Jackson Mandago.
Okay. Umesema ulipa Meshack Rono 9000 ya interview.
Yes.
Uliweza kumpa.
Yes, cash.
Unafahamu kama hiyo interview ilikuwa genuine?
I can't say so because naamini ya kwamba kama hiyo vitu ingekuwa genuine mtoto wangu angekuwa Kenya sahi.
Your Honor, I have an objection to the line of interview, of questioning really.
Yes.
What is it, unless I will be allowed to cross-examine again, either genuine or not, never arose.
Not on record, not on record.
Hii pesa ambayo mlikuwa mnalipa kwa hiyo Uasin Gishu, umesema inaitwa aje?
Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Okay. Nani aliwaelezea mlipe huko?
Meshack Rono.
Na pia umeulizwa kuhusu scholarship kama ilikuwa kwa hiyo advert notice hiyo. Hii program ulielezewa ina work vipi? Inafanyika, itakuwa ina operate aje?
Hiyo program katika ile hali nimeweza kuifuatilia ama vile nimeweza kuiengage directly. Baada hiyo ilikuwa kwamba unajilipia school fees. Lakini kulikuwa na kama utapeli ndani juu sababu kwa barua ile yenye ya kwamba mtoto aliweza kupata iliandikwa kwa kwamba scholarship. Hiyo barua ya
Nataka uelewe swali yangu.
No, Your Honor, the letter doesn't have anything on scholarship. This is just an acceptance letter.
You know, I'm doing my examination on the issue of scholarship, which he asked the witness.
iko ndani.
Yes. Unasema advertisement haikuwa imeelezea scholarship.
Correct.
Mlielezwa mtakuwa mnalipa pesa vipi? Ni hivyo ndio swali nauliza.
Tulikuwa tumeambiwa kwamba ile pesa yote yenye tuliambiwa tunalipa cash through that account, na pesa yote that I was supposed to pay ilikuwa 1,281,000. So I paid 1,277,000. The only remaining amount ambayo sikuweza kulipa ni pesa ya COVID, ilikuwa shilingi 5,000.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo unaelezea koti ni wazazi mlikuwa mnalipa hii pesa.
Correct.
Mlielezwa mlipe hiyo pesa.
Yes.
Okay. Unaweza jua signatories wa hiyo trust fund yenye ulikuwa umeulizwa?
Yes, according to the deed ambayo niliweza kuaccess through KCB ama through court order, ilikuwa signatories wa Meshack Rono, somebody Maritim.
Are you okay with that?
No, it never arose. In fact, I'm asking my colleague whether
Okay.
You know, it arose.
anybody else got any signatories. I was asking, maybe, no, I asked specifically whether anyone, he deposited money in your personal account.
They asked the issue of the signatories, Your Honor.
And I repeated that question so many times, if I remember. So for any signatory to arise, I think that is a new question. And unless my learned friend wants to make an application to recall the witness and start afresh.
No, Your Honor, I believe counsel asked on the issue of signatories when he was asking on whether he paid money directly to Meshack Rono.
No, I never.
And that's why I'm coming up on that. Maybe the court can give us direction on
The issue of the trust did not arise. The issue of trust did not arise, I'm sure of that.
Kuna wakati wakili alikuuliza kuhusu trust fund.
If I may clarify, it is actually the witness who talked about signatories, but counsel Was specific on whether the money was paid to the first or second accused person's account.
So it is not on record.
Yes. Okay, stand directed, Your Honor, if it is not on record. That will be all for this witness.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.